Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa Jugo Media, karibu tena katika Jumamosi nyingine ukiwa nami Dismas Moses katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, tukikujuza mawili matatu yaliyojiri ndani ya wiki hii pamoja hata na yaliyopita, lakini hata yale ambayo tunayataraji kuyasikia na kuyajua utayapata hapa ndani ya kipindi chako pendwa. Na basi nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media kuweza kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata notifications za kila video mpya itakayorushwa ndani ya Jugo Media, na nikukumbushe tu kuwa ukisubscribe unakuwa karibu na sisi, nasi pia tunakuwa karibu na wewe ili uweze kupata habari hizi kwa haraka zaidi. Lakini nikukumbushe kufuatilia Jugo Media, kwani kuna kuwa na adhimisho la misa takatifu mubashara kabisa kila siku ya saa 7 kamili mchana kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, na Jumamosi utakuwa nasi kwenye kipindi cha Kanisa Magazetini pamoja na maadhimisho mengine. Lakini Jumapili tunakuwa live kabisa katika maadhimisho ya misa takatifu kutoka katika parokia mbalimbali. Kwa hiyo nikukumbushe kuendelea kuandaa bando, kwa maana utume unaendelea. Na basi nianze na magazeti yetu, na nikianza na gazeti la Kiongozi, naona habari kubwa hapa inaniongoza, inasema viongozi wa dini wakemea mauaji yanayoendelea nchini, wasema mauaji yanalichafua taifa, wataka familia ziwekwe kwenye malezi sahihi. Habari inatoka ukurasa wa 4. Wanasema viongozi wa dini wamekemea mauaji yanayoendelea nchini Tanzania. Sasa hivi kidogo amani kama imepungua, kumekuwa na mauaji mbalimbali tunasikia kwenye baadhi ya mikoa, huku wameuawa huyu, huku wameuawa huyu. Inaonekana kama pia hofu ya Mungu imepotea mioyoni mwa watu. Tumekuwa tukitoana uhai bila kuhofia jambo lolote. Kwa hiyo viongozi wa dini wanakemea, wanasema mauaji yanalichafua taifa kwanza. Yapo mataifa mengine ambayo yanatutazamia sisi wa Tanzania kama watu wa amani. Sasa mauaji haya yanazidi kutuchafua, lakini pia wametaka familia ziwekeze kwenye malezi sahihi. Wazazi, kazi kwenu. Na basi niendelee na habari kutoka ukurasa wa 3. Habari inasema wazazi wasiowajibika kwenye malezi watajwa chanzo cha kukithiri kwa mauaji nchini. Wazazi msiowajibika kwenye malezi, nyinyi ndio chanzo cha haya mauaji yanayoendelea kukithiri hapa nchini. Kwa hiyo wazazi, ni wajibu wetu kama wazazi kuweza kushirikiana ili kuweza kuwalea watoto wetu katika maadili mazuri. Siku hizi wazazi hatuwapeleki kanisani watoto wetu, tunawaacha wanalelewa mitaani. Matokeo yake ndio haya tunayoyaona. Na basi niendelee na habari kutoka ukurasa wa 3. Habari inasema Askofu Mapunda, watawa tuhangaikie malezi ya watoto kutokomeza uhalifu. Uhalifu bado maaskofu, mapadri wameliongelea sana swala la uhalifu unaoendelea nchini. Kwa hiyo wamewataka wazazi na walezi na pamoja na watawa wahangaikie malezi ya watoto ili kuweza kutokomeza uhalifu. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka kwenye ukurasa wa 3, habari inasema vyama hai vya kitume ni mihimili ya parokia. Vyama hai vya kitume, viwawa, WAWATA, WAKA, mkiwa hai nyinyi ndio mihimili ya parokia. Habari inatoka ukurasa wa 3. Lakini pia nikiendelea habari ukurasa wa 5 inasema Mara waweka historia ya kutokamilisha miradi ya maendeleo kwa wakati. Mara, hii ni sifa mbaya, si sifa nzuri kuweka historia ya kutokamilisha miradi yenu kwa wakati. Kwa hiyo mjitahidi na viongozi wenu, Mungu awatangulie na wasimamie ili muweze kutimiza mipango yenu pamoja na kutekeleza miradi yenu kwa wakati. Lakini pia nikamilishe na habari inayosema kwa heri Askofu Mkuu Malek uliyekuwa balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania. Watanzania wanakushukuru na kukupongeza kwa utume uliotukuka. Sasa hivi aliyekuwa ni balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Askofu Mkuu Malek, sasa amehamishwa kikazi, sasa ni balozi wa Baba Mtakatifu kule nchini Uturuki. Kwa hiyo nasi tunampongeza sana kama Jugo Media, tumefanya kazi naye na amefanya kazi kubwa sana, tumeona juhudi zake hapa nchini Tanzania, na Watanzania pia wanakupongeza sana unapoendelea kufanya majukumu yako. Mungu akusimamie. Naam, hii inanikamilishia kurasa zangu za mbele za gazeti langu la Kiongozi, na sasa nirejee kwenye kurasa za ndani za gazeti hili la Kiongozi, na nikianza na habari kutoka ukurasa wa pili. Habari inasema Papa Francisco akumbusha siku ya 30 ya wagonjwa duniani, asema mgonjwa daima ni muhimu kuliko ugonjwa wake. Baba Mtakatifu anatukumbusha kuwa mgonjwa ni muhimu daima kuliko ugonjwa wake. Mara nyingi tunawajaji wagonjwa kwa ajili ya magonjwa yao, huyu anaumwa hichi, anaumwa hichi, lakini anasema kwamba mgonjwa mwenyewe ni muhimu kuliko ugonjwa alionao. Naam, lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 3, habari inasema vyama hai vya kitume ni mihimili ya parokia. Niendelee na habari ukurasa wa 4, habari inasema Askofu Ruwaichi, mauaji yanayoendelea nchini yanalitia doa taifa. Huyu ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi anasema mauaji yanayoendelea nchini Tanzania yanalitia doa taifa. Kwa hiyo tujitahidi tutokomeze haya mauaji, tuweze kusaidiana, kufundishana, kupeana mambo mazuri kuweza kutokomeza haya masuala ya uhalifu. Lakini pia nikiendelea na makala kutoka ukurasa wa 8, nasema zifahamu mbinu bora za malezi kwa watoto. Makala ya 8 nahisi inatufaa wote ili tuweze kuwalea watoto wetu katika malezi bora ili kuweza kutokomeza hata haya mauaji pamoja na matukio ya kihalifu yanayoendelea nchini kwetu. Nadhani malezi bora yanahitajika zaidi. Lakini pia nikiendelea na habari ukurasa wa 12, tuzingatie mafundisho ya kanisa ili kujenga jamii yenye maadili. Mafundisho ya kanisa yanasaidia sana katika kujenga jamii yenye maadili mazuri. Yote haya yanasaidia pia katika kuepuka haya masuala ya uhalifu. Kwa hiyo shime kwetu. Lakini pia habari nyingine ni makala kutoka ukurasa wa 13 inasema tuadhimishe kumbukumbu ya Mtakatifu Valentino, siku ya wapendanao Kikatoliki. Hii nataka sana sana iwaguse vijana. Tuadhimishe kumbukumbu ya Mtakatifu Valentino, siku ya wapendanao Kikatoliki. Itakuwa kesho kutwa tarehe 14. Kwa hiyo tunapaswa kuiadhimisha sikukuu hiyo ya wapendanao Kikatoliki. Vijana huwa tunaadhimisha sikukuu hii kwa namna tunayojua sisi, kwa namna isiyompendeza Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuiadhimisha sikukuu hiyo Kikatoliki tukiwa kama vijana ama kina mama kina baba wa Katoliki imara kwelikweli. Na basi habari hii inanikamilishia kurasa zangu za ndani za gazeti langu la Kiongozi, na sasa niliinue gazeti langu la Tumaini Letu nalo tujue linatujuza nini, na nikianza na habari kubwa kabisa inasema watawa waaswa kulitajirisha kanisa. Habari inatoka ukurasa wa 2. Lakini pia habari picha ikimwonyesha askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi akiongoza maandamano ya kuingia kanisani kuadhimisha misa ya takatifu ya sikukuu ya WAWATA iliyofanyika katika parokia ya Bikira Maria wa Fatima Msimbazi jijini Dar es Salaam hivi karibuni. Naam, lakini pia niendelee na habari kutoka ukurasa wa 2. Habari inasema askofu awapa mbinu viongozi wa parokia teule. Nasema askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Henry Mchamungu amewataka viongozi na waamini wa parokia teule ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Kifuru Dar es Salaam kuweka bidii katika mipango ya baadaye ya kujenga kanisa kubwa na la kisasa. Na sisi tunawaombea ili muweze kuitimiza azma yenu. Lakini pia habari kutoka ukurasa wa 8 nasema Vatican yafungua ubalozi Uarabuni. Tuwapongeze, lakini pia tuzidi kumwomba Mungu tuendelee kufungua balozi nyingi zaidi na zaidi ili tuzidi kuneemesha na kuimarisha Ukristo Katoliki duniani. Lakini habari kutoka ukurasa wa 6 nasema mshukiwa wa mauaji ya askofu akiri kosa, huku ukurasa wa 4 habari ikisema askofu wapinga ukatili wa kijinsia. Naam, hii inanikamilishia kurasa zangu za mbele, na sasa tujaribu kutizama ndani nako kunasemaje. Lakini nikinukuu habari za ndani, nikianza na habari kutoka ukurasa wa 3, habari inasema serikali kuvalia njuga ukeketaji. Serikali inasema kwamba haitovumilia kuona vitendo vya ukatili hasa ukeketaji vinavyoendelea kufanywa katika jamii, kwani vinasababisha madhara makubwa kwa watoto wa kike na wanawake. Muendelee kulipinga swala hili, kwani baadhi ya tamaduni wao bado wanaziendeleza. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa huu wa 3, habari inasema ATCL yatakiwa kuvutia wasafiri. Hili ni shirika la ndege nchini Tanzania, wanatakiwa kuwavutia wageni kutoka nchi mbalimbali waweze kusafiri nao. Lakini pia nikiendelea na habari ukurasa wa 4, habari inasema askofu wapinga ukatili wa kijinsia, huku ukurasa huu wa 4 habari nyingine ikisema padri, wito ni zawadi ya Mungu. Anasema paroko wa parokia Mtakatifu Dominiko Mbezi Juu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Padri Daniel Kilala amewaasa Wakristo kutambua kuwa wito ni zawadi kutoka kwa Mungu, kwani unaangalia moyo wa mtu. Si kila mtu ana moyo wa kuwa na wito. Kwa hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni wachache tu ambao wanapatiwa zawadi hiyo ya kuwa na wito. Naam, lakini pia nikiendelea na habari ukurasa wa 5, habari inasema Wakatoliki wametakiwa kufahamu kuwa sifa kuu ya Mungu ni utakatifu, kwa kuwa ndani yake hakuna kasoro yoyote. Habari inatoka ukurasa wa 5. Naam, niendelee na habari za hizi za ndani na naona habari kutoka ukurasa wa 8. Habari inasema Papa, turuhusu Yesu apande mtumbwi wa maisha yetu. Anasema Baba Mtakatifu Francisco amewasihi Wakristo kuhakikisha wanampa nafasi Bwana Yesu Kristo kupanda mtumbwi wa maisha yao ya kila siku. Baba Mtakatifu alitoa wito huo wa kichungaji katika tafakari yake kabla ya sala ya Malaika wa Bwana kwa kuongozwa na Injili ya siku. Wakristo tunatakiwa tumruhusu Yesu apande mtumbwi wa maisha yetu. Sijajua wengine huwa tunamruhusu nani katika mitumbwi ya maisha yetu. Shetani mara nyingi huwa analeta matatizo, misukosuko, milima, mabonde, mawimbi makali huwa analetwa na shetani. Kwa hiyo tumruhusu Yesu aweze kuingia katika mitumbwi yetu. Lakini pia nikiendelea na makala kutoka kurasa wa 11, makala inasema msiabudu mali, mtukuzeni Mungu. Imeelezwa kuwa baraka wanazopata wanadamu kutoka kwa Mungu hazipaswi kuwafanya wawe vipofu wa kuabudu vitu vilivyobarikiwa navyo na kusahau kumwabudu Mungu aliyewakirimia neema hizo. Tusimsahau Mungu kwa kweli. Naam, lakini pia niendelee na habari kutoka ukurasa wa 11. Habari inasema jiulizeni mnapoitwa katika miito. Tunapaswa kujiuliza tunapoitwa katika miito mbalimbali. Wapo wanaoitwa kwenye miito ya kipadri, kuna viwawa, kuna wanaoitwa kwenda kwenye usista na mashirika mbalimbali ya kitawa. Kwa hiyo tujiulize mara mbili tunapoitwa. Naam, lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 15, habari inasema Askofu Musomba au Nguruma Moro, Legio Maria washuhudia umisionari. Anasema hija ni safari ya kimisionari kutoka sehemu moja kwenda sehemu takatifu ili kuchota baraka za Mwenyezi Mungu na kupata rehema kamili. Hivi karibuni chama cha kitume cha Legio Maria Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam kilifunga safari mpaka kituo cha hija Bagamoyo, Jimbo Katoliki la Morogoro ili kupata baraka za mwaka mpya wa 2022, ambapo Askofu Stefano Musomba aliyekuwa mwadhimishaji wa misa takatifu ya chama hicho aliunguruma kukemea tabia za Wakatoliki kutangatanga na kusaka miujiza. Baadhi ya Wakatoliki siku hizi tumekuwa tukitangatanga na kutafuta miujiza. Miujiza mizuri inatoka kwa Yesu mwenyewe, na muujiza wa kwanza mzuri kuliko yote ni muujiza wa Ekaristi Takatifu ambao haupatikani popote zaidi ya kwenye kanisa Katoliki. Naam, lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 20, habari inasema walezi shirika kipapa wahusiwa. Anasema walezi wa shirika la kipapa la Watoto Mtakatifu nchini wametakiwa kutosita kuwaelimisha watoto kuhusu mambo ya msingi ya kimaadili ili kuwaandaa watoto hao kuwa viongozi bora na wenye hofu ya Mungu. Wito huo ulitolewa na askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Henry Mchamungu, wakati akihubiri katika adhimisho la misa takatifu la shukrani kwa Mungu iliyoandaliwa na walezi hao. Kwa hiyo walezi, ni jukumu lenu ili kuwalea watoto hawa wa shirika la kipapa ili wawe katika maadili mazuri ya kumpendeza Mungu, lakini hata baadaye waje kuwa viongozi wazuri katika kanisa hili la Mungu. Tunatarajia kupata wawacha wazuri, mapadri, masista, pamoja na kina baba, vijana wazuri. Kwa hiyo walezi, kazi ni kwenu. Naam, basi hii inanikamilishia kurasa zangu za ndani za gazeti la Tumaini Letu pamoja na gazeti la Kiongozi. Na sasa turejee kwenye kurasa za michezo na burudani, ili kujua napo yapi yamejiri katika michezo na burudani kwa wiki hii. Na nikianza na gazeti la Kiongozi kwenye upande huu wa michezo na burudani, naona habari kubwa kabisa inasema mfumo utaamua matokeo Simba. Mfumo utaamua matokeo Simba. Anasema wawakilishi katika michuano ya shirikisho la barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mfumo utaamua matokeo dhidi yake na ASEC Mimosas kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili hii Februari 13. Anasema malengo ya Simba kwa mwaka huu baada ya kuanguka mashindano ya shirikisho la, kwa mujibu wa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez, ni kufika hatua ya nusu fainali ama fainali kabisa. Kwa hiyo tuwatakie kila laheri watani hawa, watani wetu Simba wao katika kukipiga huko katika michuano hiyo. Sisi tunawatakia kila laheri, ikiwezekana fainali mfike tu, na si mfike fainali lakini pia mshinde na mfike mbali zaidi. Ila mkumbuke tu kwamba tuna ligi kuu bado inaendelea, ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa hiyo mkichafue huko, lakini mrudi hapa, mambo bado yanaendelea. Naam, lakini pia nikiendelea na habari za michezo na burudani kutoka gazeti la Kiongozi, naona habari nyingine inayosema Zouma aomba msamaha. Anasema beki wa West Ham inayoshirikisha ligi kuu ya Uingereza hatachunguzwa na polisi kuhusu vitendo vyake vya kumpiga teke paka wake. Kurt Zouma alirekodi video ya kumpiga teke na ngumi paka katika video ya kushangaza inayoaminika kuwa ilichukuliwa na kaka yake. Mlinzi anaomba msamaha kwa tukio hilo la pekee. West Ham na Priska na RSPCA wanalaani vitendo vya Zouma. Polisi wa Metropolitan walikataa kuchunguza tukio hilo. Kwa mujibu wa taarifa za Sky News, polisi wa Metro wameamua kutochunguza video iliyoonyesha beki huyo wa West Ham Kurt Zouma akimpiga teke paka kwenye sakafu yake ya jikoni. Bana, sijajua tatizo lilikuwa ni nini mpaka kufikia kumpiga paka kwa hatua ile, lakini tusubiri tuone matokeo yake. Lakini pia nikikamilisha na habari hizi za michezo na burudani katika gazeti la Kiongozi, na habari inayosema beki libero ni zaidi ya beki. Katika soka, beki ni mchezaji wa ndani ambaye jukumu lake ni msingi la kuzuia wachezaji wa timu pinzani kufunga goli katika lango lao. Wachezaji hawa hucheza mbele ya golikipa. Anasema kuna aina nne za mabeki. Kuna beki wa kati mfagiaji, kuna beki wa kabaji na beki wasaidizi. Beki wa kati ama beki wa kabaji wana nafasi ambazo ni muhimu katika mifumo mingi. Kwa hiyo mabeki ni viungo vya muhimu katika kulinda hali ya mchezo. Naam, lakini pia basi niweke kando gazeti langu la Kiongozi kurasa za michezo na burudani, na sasa niliinue gazeti la Tumaini Letu nalo tuone kwenye kurasa za michezo na burudani yapi yaliyojiri. Na nikianza na habari kubwa kabisa, nasema wataka Msuva atafute timu. Nakuaje tena? Wataka Msuva atafute timu. Nasema mashabiki wa soka nchini wamemtaka winga wa Taifa Stars Simon Msuva kutafuta timu ya kufanya nayo mazoezi akiwa katika kusubiria mustakabali wake. Msuva kwa sasa yupo nchini akifanya mazoezi ya peke yake baada ya timu yake ya Wydad Casablanca ya Morocco kushindwa kumlipa mshahara kwa kipindi cha miezi mitatu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, wadau hao wamemshauri nyakati tofauti kutafuta timu yoyote nchini na kuomba kufanya nayo mazoezi, wakiamini kuwa itasaidia kumjenga zaidi kuliko kufanya mazoezi ya peke yake. Na hili hata mimi naliunga mkono, kwa maana Simon Msuva ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo naamini anapopata timu ya kufanya nayo mazoezi itamjenga zaidi hata yeye kiteknikali kama mchezaji kuweza kujua kwamba natakiwa nifanye nini, nifanye nini, ajijue kiwango chake kimefikia wapi, kuliko kuendelea kufanya mazoezi peke yake. Siku anaweza karudi dimbani akashindwa kufanya mambo aliyokuwa akiyafanya huku kwenye Simba na Yanga. Kwa hiyo Simon Msuva nami pia naunga mkono, una nafasi ya kutafuta timu ili kuweza kufanya nayo mazoezi, kuendelea kukiboresha kiwango chako. Naam, lakini pia nikamilishe na habari ya michezo inayosema Mtibwa Sugar yaitoa hofu Yanga. Anasema siku chache baada ya kucheza na Simba katika uwanja wao wa Manungu uliopo Turiani mkoani Morogoro, Mtibwa Sugar wamesema wanataka na Yanga waende bila kuhofia kilichowatokea watani wao wa jadi. Simba ilimpata matokeo ya sare katika mchezo huo baada ya kubanwa mbavu na bila kufungana, huku uwanja ukiwa umesheheni madimbwi ya maji kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha kwenye mikoa mbalimbali nchini. Anasema msemaji wa Mtibwa Sugar Tobias Kifaru amesema kuwa Yanga inapaswa kuondoa fikra za mwenyeji kubadilisha uwanja na badala yake wajiandae kisaikolojia kwenda kwenye uwanja huo huo. Kwa hiyo Yanga tujiandae, madimbwi yanatusubiri. Kilichowakuta Simba wamesema msijali, msijali, mjifunze kutoka kwa watani wenu wa jadi. Wao wameondoka wakiwa na sare. Sasa tunasubiriwa na sisi Yanga twende kule tukaonyeshe uwezo wetu, na wamesema uwanja tusiwaze kwamba watabadilisha uwanja, uwanja utakuwa ni ule ule na madimbwi ni yale yale. Kwa hiyo kazi kwetu, lakini naamini kama timu ina wachezaji wazuri na imejipanga vizuri, hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo nawatakia kila laheri Yanga pamoja na Mtibwa Sugar. Basi habari hii inanikamilishia kurasa zangu za magazeti siku ya leo, na nikukumbushe mtazamaji kuendelea kufuatilia Jugo Media pamoja na vipindi vingi zaidi na zaidi vinavyoendelea kuruka hapa ndani ya Jugo Media. Na sasa hivi kupo na kipindi kinachoendelea kufuatiliwa na watu wengi zaidi, kipindi chako pendwa cha Wito Wangu. Na kilichorushwa wiki hii kinaonyesha mahojiano ya Father Chesco Msaga ambaye yeye ni mkurugenzi wa mawasiliano pale Tanzania Episcopal Conference, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe kuweza kujua historia yake tangu alipoanza, alipozaliwa, alivyokuwa, malezi yake, kuingia katika maisha ya wito ilikuwaje mpaka kufikia kuwa padri, mpaka kufika nafasi hii alionayo sasa. Ni nafasi yako wewe mtazamaji kuweza kuandaa bando na kuendelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea ndani ya Jugo Media. Lakini nikukumbushe kuwa kesho kutakuwa na misa Mbalimbali, maadhimisho ya misa mbalimbali kutoka katika parokia tofauti tofauti. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe ambaye utashiriki nasi moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi tu, lakini nikukumbushe katika simu hiyo hiyo ya mkononi unaposearch Jugo Media hakikisha unabonyeza hiyo button nyekundu hapo chini ya skrini yako. Na basi nikushukuru. Nyuma ya kamera ni Alex Edmund, hadi tena wiki ijayo, kwa heri.